Huo ndio ujumbe wangu, na nataka kuwahakikishia kwamba nyakati ngumu lazima zitakuja katika maisha. Nyakati ngumu zitakuja, na moja ikiisha nyingine bado itafanya nini? Itakuja. Ndio maana tunataka tuangalie tutatumikia Mungu namna gani katika hizo hali ambazo ni ngumu, kwa sababu nyakati ambazo ni nzuri, ni za furaha, ni rahisi kumtumikia Mungu, sivyo? Lakini wakati mambo ni magumu, hali ni ngumu, mauzito mbalimbali, tutamtumikia Mungu namna gani? Haleluya! Kwa sababu ni lazima tuendelee kumtumikia Mungu in the good times and bad times. Haleluya! Kuwe na nyakati nzuri, kuwe na nyakati ambazo hazipendezi, bado tutaendelea kumtumikia Mungu kwa neema yake Jehova. Haleluya, haleluya. Ninashukuru Mungu kwa sababu ni mambo ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha kwa miaka nyingi, kwa miaka nyingi. Na ninataka niseme kuna shule ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Kuna shule ya Roho Mtakatifu, na maugumu ni lazima yatakuja. Kuna nyakati ambazo sikuwa naelewa, ningeangalia mwanadamu tu kiinje, mchungaji, bishop, ningeangalia mtu kiinje, lakini kuna mambo mengi sana ambayo hufanyika kwa maisha ya mwanadamu ambayo hayajiandiki hapa. Haleluya, hayajiandiki hapa, na yanaendelea siku baada ya siku, yanaendelea siku baada ya siku. Lakini habari njema ni kwamba maugumu hayaji kutumaliza. Amen. Hayaji kutumaliza. Ila kuna mambo hufanyika wakati tunapitia maugumu. Na moja ni kwamba Mungu huja anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine ukikaa vizuri. Haleluya. Ukijialign, tumeambiwa alignment, jiweke sambamba, maugumu hayatakumaliza. Maugumu pia hutuandaa kwa sababu ya huduma. Haleluya. Ugumu, kila ugumu unakuandaa. Ndio nimesema kuna shule ya Roho Mtakatifu. Mimi sikufundishwa na mtu kwenda prayer center kukaa siku nyingi. Hizo sehemu ambazo zimetengwa, kuna prayer centers huku, sehemu ambazo hutengwa ili watu waende waombe siku nyingi, hiyo milima. Lakini ni maugumu yalinisukuma, nikaelewa kufunga siku moja, siku mbili, siku 20. Shule ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna maandalizi ya Roho Mtakatifu wakati unapitia maugumu, na unaandaliwa ili ukaelewe jinsi ya kutumika kama chombo cha Mungu. Haleluya. Maugumu pia hututengeneza tunafanana na Yesu. Ndio kama kulikuwa kiburi kinakuja kinafanywa nini? Kinashushwa. Kama kulikuwa mahasira, na hasira ni topic kubwa sana, lakini kama kulikuwa na mahasira yanakuja yanakatakatwa, yanaondolewa. Watu wanaanza kusema haya, huyu ni yule alikuwa anakasirika, lakini siku hizi amekuwa na upole. Haleluya. Maugumu huja kututengeneza tufanane na Yesu. Maugumu hufanya hu deepen our humility. Inachimbua Kuchimbua na kuleta kiwango kingine cha humility. Haleluya. Maugumu hutusaidia jinsi ya vile tunavyoona mambo ili tuone kama Mungu, tuelewe Mungu anataka nini, tuone kulingana na hili neno. Na huwa ninasema hivi ya kwamba yule mtu ambaye hajapitia jambo lolote na yule amepitia, hawa ni watu wawili. Kwa sababu huyo hajapitia, haelewi kabisa. Lakini ukishayapitia, kuna kitu unafundishwa na Roho Mtakatifu na unaanza kuona mambo tofauti. Haleluya. It expands your perception of God. Unaanza kuelewa Mungu. Kama vile Ayubu alisema, nilikuwa ninasikia, sasa nimefanya nini? Nimemwona. Pia maugumu yanatukumbusha kwamba hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Bado nina introduce, sijaanza kuhubiri bado. Maugumu yanatukumbusha hapa sio kwetu. Nyumbani kwetu ni kwa baba yetu. Ndio huwa tunaimba tunasema, twende zote juu nyumba ya baba, nyumbani kwa baba, nyumbani kwa baba, kwa sababu kuna nyumbani, makao yetu yako pale ambayo tunasoma katika Yohana 14. Tuna makao ambayo tumeandaliwa. Haleluya. Nataka tusome maandiko katika Luka 1 kuanzia 5 hadi 13. Tuone vile mtumishi wa Mungu mmoja pale alivyotumikia Mungu katika maugumu aliyokuwa nayo, na yalikuwa maugumu ya aina gani. Nataka twende polepole ili tuelewe inawezekana kumtumikia Mungu hata kama unapitia maugumu. Haleluya. Luka 1 kuanzia 5 hadi 13. Nataka nisome polepole, nitasoma. Nataka tuende polepole ili tuelewe hili andiko vizuri. Luka 1 kuanzia 5 hadi 13. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria. Nataka tuangalie Zakaria na mkewe. Wazamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabethi. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabethi alikuwa watasa, na wote wawili ni wazee sana. Elizabethi si alikuwa wa nini? Isipokuwa mzee sana, alikuwa nini? Tasa. Na hapo ndipo maugumu yao yalikuwa, kwa sababu hawakuwa na mtoto. Kuanzia 8 tunaendelea kusoma. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, Usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Wacheni tushukuru Mungu. Mungu wa mbingu na dunia, twasema ni asante kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Tunaomba ya kwamba ukatunenee Jehova. Sema nasi Alfa na Omega. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutuandalia meza ili tukale na kunywa mbele zako. Pokea utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Hapa tuna Zakaria na mkewe Elizabeth. Na hawa wawili Biblia yasema ya kwamba walikuwa wazee, na sio wazee tu, walikuwa wazee sana. Ukiendelea kusoma pale chini utasikia Elizabeth alikuwa mkongwe. Mkongwe hapa ni shosho. Alikuwa mkongwe. Eh? Ni? Kwa shosho ni? Ah. Huyu mkongwe ni? Ah, haya, si mnaelewa huyo mkongwe. Alikuwa mkongwe sana. Walikuwa wamezeeka zaidi. Kwa hivyo hakukuwa na matumaini. Na kile kilichokuwa ni kwamba Zakaria alijua ya kwamba Elizabeth ni tasa. Sijui hapa kwenu, lakini kule kwetu Kenya, mwanamume akijua mwanamke ndiye tasa, ukoo huungana pamoja. Wanasema tumejua ni nani hapati watoto, ni mke. Kwa hivyo wewe mwanamume fanya jambo lingine la kutafuta wanawake. Na imefanyika sana. Wakati wanajua mwanamke ndiye hapati, mwenye ndiye mwenye shida, mwanamume huwa anaambiwa tafadhali tafuta mwanamke mwingine. Wengine wamesikia, wengine hawajasikia, lakini wengi ni wale hufanya nini? Hufanya hivyo. Na wanamchukua mwanamke mwingine na wanakuwa na jamii na wanajitetea kusema hata kama ninatafuta mwingine, wewe bado ni nini? Ni mke wangu. Hivyo ndivyo inafanyika pale kwetu Kenya, hata huku. Lakini wakati ni mwanamume tasa, si kuna mwanamume tasa anakaa pale. Nina kesi moja nilikuwa nayo nafuata, msichana ameolewa mahali ambapo kulikuwa na mke mwingine, na mke mwingine alitoroka. Sasa amekuja amekuta mwanamume, amemwambia sasa, kwa sababu hatupati watoto, tafadhali si tuende mahospitalini. Wakaenda hospitali moja, wakaenda ya pili, wakaenda ya tatu. Msichana akaonekana ana shida, akamwambia mwanaume, basi si tuende na wewe uangaliwe. Unafikiri alifanya nini? Alipuuza, kwa sababu alijua shida iko pande yake. Yule wa kwanza alitoroka bila mtoto, huyu wa pili sasa. Na alipoenda kumwambia mother in law, akamwambia sasa nini nakusumbua? Si unapata kila kitu, si umeolewa tu juzi, si ukae utulie? Kwa sababu anajua shida iko pande gani. Hali ya maisha, hali ya maugumu, na anapenda Yesu. Kwa hiyo unaangalia hali ambayo Elizabeth alikuwa, kwa sababu hata nyakati zile kulikuwa na madaktari, na Elizabeth ameangaliliwa, amejulikana yeye ndiyo mwenye nini, mwenye shida. Zakaria upande huu ni kuhani wakati ule wa mfalme Herode, ndio alikuwa kuhani, anafanya kazi kwa uaminifu. Biblia inasema nini katika mstari wa 6? Ya kwamba wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Elizabeth na Zakaria walikuwa wenye haki, na inazidi kusema wakiendelea katika amri zote za Bwana. They were blameless, na maagizo yake bila lawama. Kwa hivyo hakuna kitu wangenenewa kinyume na. Twende mbele za Bwana, tusimame Twende mbele za Bwana tumwambie hatutazimia, hatutachoka, tutaenenda na kuenenda na kuenenda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Asante Jehova Mungu wa Israeli, tunakushukuru siku ya kumbusha kuhusu Zakaria na Elizabeth, yale waliokuwa wanapitia maugumu ya kukosa mtoto katika hali yao ya utasa. Mtakatifu wa watakatifu.